Igurusi, niwaeleze tu kwa kifupi matatizo haya ambayo tunaongea leo, kabla sijazungumza swala la bandari. Mambo haya tunayolalamikia leo, ukienda kwenye shule zenu hapo michango ni mengi kuliko kipindi kile tulikuwa tunalipa ada. Lakini leo Igurusi, ukienda barabara hizi ambazo waliomba wawe na mafiga matatu, tuwapatie mwenyekiti, tuwapatie diwani, tumpatie mbunge. Alikuja Magufuli akasema nipeni, mnachelewa maendeleo. Ninaamini barabara zetu hazipitiki huko. Tunalalamika masuala ya afya. Sidhani kama hapa kuna zahanati inayoeleweka hapa.
Haieleweki.
Hakuna dawa. Ukienda hospitali, badala kuwa huduma imegeuka chanzo cha mapato. Ukienda barabarani leo unapita na gari, badala ya trafiki watoe elimu, leo wameweka ni chanzo cha mapato. Wanavaa magunia, wanapiga picha, unalipishwa fedha. Hakuna mahala tuko salama. Tumelia tozo, wametuumiza. Waziri wa fedha anasema sitaka kaishi Rwanda. Wamemaliza kero hiyo, leo wamekuja mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya anadiriki kusema hadharani kwamba huyu mama ni jasiri. Nyerere alikuwepo, amekaa zaidi ya miaka 20 ya kupata mteja wa kuuzia bandari. Amekuja amekaa Mwinyi, hakuweza kupata mteja. Amekuja Mkapa, hakupata mteja.
Mama anatembea bwana.
Amekuja Mwinyi, amekuja Kikwete, hakupata mteja.
Amepata yeye.
Magufuli pamoja na baba yake hakupata mteja. Mama sasa ameupiga mwingi, kaupiga mwingi, mama amepata Mwarabu. Hiyo ndio sisi mbele kwa mbele. Juzi wamekuja hapo tarehe 15 wamefanya mkutano hapo Mbeya mjini, wametoka Sumbawanga, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa mikoa kuanzia Sumbawanga, Songwe, Mbeya, Njombe, Iringa, walifanya mkutano wa kanda wakitoa kufuru. Makada wa CCM wamejaa, wamepewa masharti ya kula kuvaa nguo ya Chama cha Mapinduzi. Spika ndiye anaongoza zoezi hilo. Amekwenda pale amewakalisha kuwapotosha Watanzania, amekuja kufanya mambo ya hovyo kwenye mkoa wangu. Wanazungumza hapa, hata wanatoa elimu, wameogopa kuwaita wananchi kupata elimu ambayo tunataka tujue. Kama mbunge wa Mbarali angekuwa hai leo, nilitaka zungumuze hapa, aje na mkataba, atuambie mkataba huu ni sisi tumeweka hivi vipengele au wao ndio wametuletea? Na kama ni sisi, mwanasheria mkuu wa serikali aseme vifungu hivi ameweka vina faida gani ambavyo vimetoka leo tunaingiza vifungu vinasema bandari yetu na maziwa yake. Huyu Mwarabu atakaa milele, hata kama tuna mgogoro naye, hakuna kuvunja mkataba huo. Leo CCM wanakuja kukaa pale uwanjani, wanawaambia watu hao wanaodanganya hao ni waongo, sisi tuko kwenye mazungumzo, hamna mkataba. Hivi kweli CCM kwa akili yenu mnaamini Watanzania hawana uelewa bado? Hivi kweli nyinyi ni wa kufundishwa leo?
Hakudanganywa.
Kweli ni wa kufundishwa nyinyi?
Hapana.
CCM leo imeua kilimo. Tulikuwa na ngano, hakuna leo shamba la ngano la serikali. Tulikuwa tunalima kahawa, leo hakuna mahala serikali inashughulika na kahawa. Tulikuwa na pareto, tulikuwa na katani. CCM imeharibu, hatuna leo mashamba. Nyerere alipokufa kila kitu kikaisha. Leo nani hajui nyinyi kwenye kizazi hiki kwamba Tanzania hii wanaposema tajiri, manake tuna maziwa, tuna dhahabu, tuna madini mbalimbali.